Ya kuweza kuonesha alichonacho, lakini kafanya kazi. Chama kuna moja akajitangulizia pale, kakimbizana. We.
Chama na kasi.
Chama ana spidi.
Ah bwana.
We Yanga hii utatembea ndugu yangu, si benchi linakuhusu. Hii Yanga lazima ukimbie. Namuona oya, Chama ana mbio, Chama anakimbia namna hii. Kwa hiyo olo ni olo, Chama ni yule yule bado.
Chama
Ni yule yule, mimi namuona kwenye kiwango kile na anazidi kuimarika zaidi.
unamwona atafanya vizuri zaidi akiwa na uzi wa Yanga au bora arejee tu Simba?
Sasa akirejea Simba atampa hadi ukapteni. Mimi naona bora abaki kule, anaweza akaonesha hata alichonacho.
Mzize alikuwa analaumiwa sana kukosa magoli, lakini ameingia ametoa amefunga goli.
Clement Mzize amekuwa. Clement Mzize alikuwa analaumiwa ni yule wa misimu miwili nyuma, misimu iliyopita alikuwa ni mtoto. Lakini Clement Mzize huyu, Clement Mzize amekuwa. Wewe angalia goli alilopiga baba. Yaani ile goli la kwenye video, yale magoli wanafungaga kina Lewandowski, yale magoli ya vile utakutana anafunga huyu nani Giroud.
Ah bana.
Yaani yale magoli yanafungwa na mafuadi wenye akili.
Unampamba sana.
Clement Mzize amefunga goli bora kabisa yani. Kwa sababu aina ya assist alivyoipokea hakuutuliza ule kafunika. Golikipa kauangalia. Yeah, kaangalia mali inaenda. Yaani Yanga wamefunga magoli mazuri kiukweli.
Leo yao Attohoula Kouassi hakuwepo. Yanga wanatoa dhana ya kikosi kipana kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wao wamewakosa leo.
Yaani ukosefu wa Yao Kouassi tayari pengo lake linaonekana. Yao Kouassi kitendo cha kukosekana kwenye kikosi, unaona kabisa ule upande wake maji yalikuwa hayamwagwi ya kutosha. Yaani maji yalikuwa hayaji kwa sababu namba yake kwa wachezaji Dickson Job. Lakini Yao Kouassi bado namba yake inahitaji tu.
Sio Jobu atoshi.
Jobu hawezi kumwaga maji. Jobu yule ni beki, kumchezesha kule ni uimara wake tu mwenyewe.
Boka mtu anayekimbia zaidi.
Shedrack Boka anajua. Shedrack Boka anajua. Yaani kwangu ule upande anaocheza ndo mchezaji.
Hahitaji muda.
Muda wa nini? Mchezaji anayejua ombi maji bro. Boka anakichafua. Yaani ni shoti. Kikosi cha Yanga kimekamilika.
Mistake ya Yanga leo liko wapi?
Mistake ya Yanga leo kuna moment kama waliridhika na matokeo. Wakawa wanacheza ile soft football, yani mpira ule mlaini laini.
Chini.
Lakini malengo walikuwa wanawatafuta Kagera waje kwenye mfumo wa babue. Kwa hiyo Yanga leo goli mbili walikuwa na uhakika wanazipata, wakawa wanambembeleza. Unajua hamna kitu kizuri kama kupigwa afu unabembelezwa. Yaani unapigwa unabembelezwa, unapigwa unabembelezwa. Unaweza ukahisi kama uumii hivi, lakini ndio unapasuka hivyo. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanampiga Kagera afu wanambembeleza. Ah bwana, ila usikasirike. Wanakubabua tena. Bwana afu mpira umeisha.
Mashabiki wa Simba mmesikitishwa na matokeo haya ya Yanga?
Matokeo ya Yanga bana hayawezi yakatusikitisha. Sasa uhuzunike nini wakati mtu kashinda mechi zake?
Si mnaona kama vile mlikuwa mnamwombea mabaya, jirani muombe, adui muombee njaa.
Ukimwombea mtu mabaya anayejituma huo ni ushirikina. Kikubwa zaidi ni kufanya au kupita kile anachofanya. Kikubwa Yanga ashinde mechi zake, tushinde mechi zetu, afu tukutane mwisho wa msimu pale kwenye point. Yanga ashinde zake, Simba tushinde zetu, alafu mwisho wa msimu tukutane kwenye point pale juu.
Kama Simba akishinda zake, Yanga akishinda zake, basi Simba bingwa kwa magoli, idadi ya magoli.
Kuna mechi ambazo zitatukutanisha.
Sasa mtawabatua wale.
Yaani Simba hii mfunge Yanga huyo? Bado.
Chome acha bwana.
Yaani Simba hii haiwezi kamfunga Yanga hata tucheze mechi mwezi mzima, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni.
Simba ya Fadlu Davids.
Bado.
Chome acha wewe.
Nisikilize, huyu Kagera ni mgumu. Kagera usikulinganishe na Tabora huyu. Kagera usikulinganishe na Fountain Gate huyu.
Chome.
Wewe achana na Kagera we, mgumu.
Chome.
Simba pale sio yenyewe tuna henye. Wewe subiria utaona Simba ikienda pale utaona matokeo tutakayoyapata. Yanga kaanzia ugenini, anapiga za ugenini. Akirudi kupiga za nyumbani anakaa pale juu.
Shukrani sana bwana.
Pamoja sana.
Funga basi.
So ya kuweza kuonesha alichonacho, lakini kafanya kazi. Chama kuna moja akajitangulizia pale, kakimbizana. We.
Chama na kasi.
Chama ana spidi.
Ah bwana.
We Yanga hii utatembea ndugu yangu, si benchi linakuhusu. Hii Yanga lazima ukimbie. Namuona oya, Chama ana mbio, Chama anakimbia namna hii. Kwa hiyo olo ni olo, Chama ni yule yule bado.
Chama
Ni yule yule, mimi namuona kwenye kiwango kile na anazidi kuimarika zaidi.
unamwona atafanya vizuri zaidi akiwa na uzi wa Yanga au bora arejee tu Simba?
Sasa akirejea Simba atampa hadi ukapteni. Mimi naona bora abaki kule, anaweza akaonesha hata alichonacho.
Mzize alikuwa analaumiwa sana kukosa magoli, lakini ameingia ametoa amefunga goli.
Clement Mzize amekuwa. Clement Mzize alikuwa analaumiwa ni yule wa misimu miwili nyuma, misimu iliyopita alikuwa ni mtoto. Lakini Clement Mzize huyu, Clement Mzize amekuwa. Wewe angalia goli alilopiga baba. Yaani ile goli la kwenye video, yale magoli wanafungaga kina Lewandowski, Yale magoli ya vile utakutana anafunga huyu nani Jirudi.
Ah bana.
Yaani yale magoli yanafungwa na mafuadi wenye akili.
Unampamba sana.
Clement Mzize amefunga goli bora kabisa yani. Kwa sababu aina ya assist alivyoipokea hakuutuliza ule kafunika. Golikipa kauangalia. Yeah, kaangalia mali inaenda. Yaani Yanga wamefunga magoli mazuri kiukweli.
Leo yao Atola Kwasi hakuwepo. Yanga wanatoa dhana ya kikosi kipana kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wao wamewakosa leo.
Yaani ukosefu wa Yao Kouassi tayari pengo lake linaonekana. Yao Kouassi kitendo cha kukosekana kwenye kikosi, unaona kabisa ule upande wake maji yalikuwa hayamwagwi ya kutosha. Yaani maji yalikuwa hayaji kwa sababu namba yake kwa wachezaji Dickson Job. Lakini Yao Kouassi bado namba yake inahitaji tu.
Sio Jobu atoshi.
Jobu hawezi kumwaga maji. Jobu ule ni beki, kumchezesha kule ni uimara wake tu mwenyewe.
Boka, mtu anayekimbia zaidi.
Shedrack Boka anajua. Shedrack Boka anajua. Yaani kwangu ule upande anaocheza ndo mchezaji.
Hahitaji muda.
Muda wa nini? Mchezaji anayejua ombi maji bro. Boka anakichafua. Yaani ni shoti. Kikosi cha Yanga kimekamilika.
Mistake ya Yanga leo liko wapi?
Mistake ya Yanga leo kuna moment kama waliridhika na matokeo. Wakawa wanacheza ile soft football, yani mpira ule mlaini laini.
Chini.
Lakini malengo walikuwa wanawatafuta Kagera waje kwenye mfumo wa Babue. Kwa hiyo Yanga leo goli mbili walikuwa na uhakika wanazipata, wakawa wanambembeleza. Unajua hamna kitu kizuri kama kupigwa afu unabembelezwa. Yaani unapigwa unabembelezwa, unapigwa unabembelezwa. Unaweza ukahisi kama uumii hivi, lakini ndio unapasuka hivyo. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanampiga Kagera afu wanambembeleza. Ah bwana, ila usikasirike. Wanakubabua tena. Bwana afu mpira umeisha.
Mashabiki wa Simba mmesikitishwa na matokeo haya ya Yanga?
Matokeo ya Yanga bana hayawezi yakatusikitisha. Sasa uhuzunike nini wakati mtu kashinda mechi zake?
Si mnaona kama vile mlikuwa mnamwombea mabaya, jirani muombe, adui muombe njaa.
Ukimwombea mtu mabaya anayejituma huo ni ushirikina. Kikubwa zaidi ni kufanya au kupita kile anachofanya. Kikubwa Yanga ashinde mechi zake, tushinde mechi zetu, afu tukutane mwisho wa msimu pale kwenye point. Yanga ashinde zake, Simba tushinde zetu, alafu mwisho wa msimu tukutane kwenye point pale juu.
Kama Simba akishinda zake, Yanga akishinda zake, basi Simba bingwa kwa magoli, idadi ya magoli.
Kuna mechi ambazo zitatukutanisha.
Sasa mtawabatua wale.
Yaani Simba hii mfunge Yanga huyo? Bado.
Chome acha bwana.
Yaani Simba hii haiwezi kumfunga Yanga hata tucheze mechi mwezi mzima, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni.
Simba ya Fadlu Davids.
Bado.
Chome acha wewe.
Nisikilize, huyu Kagera ni mgumu. Kagera usikulinganisha na Tabora huyu. Kagera usikumlinganisha na Fountain Gate huyu.
Chome.
Wewe achana na Kagera we, mgumu.
Chome.
Simba pale sio yenyewe tuna henye. Wewe subiria utaona Simba ikienda pale utaona matokeo tutakayoyapata. Yanga kaanzia ugenini, anapiga za ugenini. Akirudi kupiga za nyumbani anakaa pale juu.
Shukrani sana bwana.
Pamoja sana.
Funga basi. Kwa Simba mmesikitishwa na matokeo haya ya Yanga?
Matokeo ya Yanga bana hayawezi yakatusikitisha. Sasa uhuzunike nini wakati mtu kashinda mechi zake?
Si mnaona kama vile mlikuwa mnamwombea mabaya, jirani muombe, adui muombe njaa.
Ukimwombea mtu mabaya anayejituma huo ni ushirikina. Kikubwa zaidi ni kufanya au kupita kile anachofanya. Kikubwa Yanga ashinde mechi zake, tushinde mechi zetu, afu tukutane mwisho wa msimu pale kwenye point. Yanga ashinde zake, Simba tushinde zetu, alafu mwisho wa msimu tukutane kwenye point pale juu.
Kama Simba akishinda zake, Yanga akishinda zake, basi Simba bingwa kwa magoli, idadi ya magoli.
Kuna mechi ambazo zitatukutanisha.
Sasa mtawabatua wale.
Yaani Simba hii mfunge Yanga huyo? Bado.
Chome acha bwana.
Yaani Simba hii haiwezi kumfunga Yanga hata tucheze mechi mwezi mzima, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni.
Simba ya Fadlu Davids.
Bado.
Chome acha wewe.
Nisikilize, huyu Kagera ni mgumu. Kagera usikulinganisha na Tabora huyu. Kagera usikumlinganisha na Fountain Gate huyu.
Chome.
Wewe achana na Kagera we, mgumu.
Chome.
Simba pale sio yenyewe tuna henye. Wewe subiria utaona Simba ikienda pale utaona matokeo tutakayoyapata. Yanga kaanzia ugenini, anapiga za ugenini. Akirudi kupiga za nyumbani anakaa pale juu.
Shukrani sana bwana.
Pamoja sana.
Kwa Simba mmesikitishwa na matokeo haya ya Yanga?
Matokeo ya Yanga bana hayawezi yakatusikitisha. Sasa uhuzunike nini wakati mtu kashinda mechi zake?
Si mnaona kama vile mlikuwa mnamwombea mabaya, jirani muombe, adui muombe njaa.
Ukimwombea mtu mabaya anayejituma huo ni ushirikina. Kikubwa zaidi ni kufanya au kupita kile anachofanya. Kikubwa Yanga ashinde mechi zake, tushinde mechi zetu, afu tukutane mwisho wa msimu pale kwenye point. Yanga ashinde zake, Simba tushinde zetu, alafu mwisho wa msimu tukutane kwenye point pale juu.
Kama Simba akishinda zake, Yanga akishinda zake, basi Simba bingwa kwa magoli, idadi ya magoli.
Kuna mechi ambazo zitatukutanisha.
Sasa mtawabatua.
Yaani Simba hii mfunge Yanga huyu? Ah, bado.
Chome acha bwana.
Yaani Simba hii haiwezi kamfunga Yanga hata tucheze mechi mwezi mzima, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni.
Simba ya Fadlu Davids.
Bado.
Chome acha wewe.
Nisikilize, huyu Kagera ni mgumu. Kagera usikulinganisha na Tabora huyu.
Eh?
Kagera usikumlinganisha na Fountain Gate huyu.
Chome.
Wewe achana na Kagera we, mgumu.
Chome.
Simba pale sio wenyewe tuna henye. Wewe subiria utaona Simba ikienda pale utaona matokeo tutakayoyapata. Yanga kaanzia ugenini, anapiga za ugenini. Akirudi kupiga za nyumbani anakaa pale juu.
Shukrani sana baba.
Pamoja sana.
Kwa Simba mmesikitishwa na matokeo haya ya Yanga.
Matokeo ya Yanga bana hayawezi yakatusikitisha. Sasa uhuzunike nini wakati mtu kashinda mechi zake?
Si mnaona kama vile mlikuwa mnamwombea mabaya, jirani muombe, adui muombe njaa.
Ukimwombea mtu mabaya anayejituma huo ni ushirikina. Kikubwa zaidi ni kufanya au kupita kile anachofanya. Kikubwa Yanga ashinde mechi zake, tushinde mechi zetu, afu tukutane mwisho wa msimu pale kwenye point.
Eh?
Yanga ashinde zake, Simba tushinde zetu, alafu mwisho wa msimu tukutane kwenye point pale juu.
Kama Simba akishinda zake, Yanga akishinda zake, basi Simba bingwa kwa magoli, idadi ya magoli.
Kuna mechi ambazo zitatukutanisha.
Sasa mtawabatua.
Yaani Simba hii mfunge Yanga huyu? Bado.
Chome acha bwana.
Yaani Simba hii haiwezi kamfunga Yanga hata tucheze mechi mwezi mzima, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni.
Simba ya Fadlu Davids.
Bado.
Chome acha wewe.
Nisikilize, huyu Kagera ni mgumu. Kagera usikulinganisha na Tabora huyu.
Eh?
Kagera usikumlinganisha na Fountain Gate huyu.
Chome.
Wewe achana na Kagera we, mgumu.
Chome.
Simba pale sio wenyewe tuna henye. Wewe subiria utaona Simba ikienda pale utaona matokeo tutakayoyapata. Yanga kaanzia ugenini, anapiga za ugenini. Akirudi kupiga za nyumbani anakaa pale juu.
Shukrani sana baba.
Pamoja sana.
Kwa Simba mmesikitishwa na matokeo haya ya Yanga.
Matokeo ya Yanga bana hayawezi yakatusikitisha. Sasa uhuzunike nini wakati mtu kashinda mechi zake?
Si mnaona kama vile mlikuwa mnamwombea mabaya, jirani muombe, adui muombe njaa.
Ukimwombea mtu mabaya anayejituma huo ni ushirikina. Kikubwa zaidi ni kufanya au kupita kile anachofanya. Kikubwa Yanga ashinde mechi zake, tushinde mechi zetu, afu tukutane mwisho wa msimu pale kwenye point.
Eh?
Yanga ashinde zake, Simba tushinde zetu, alafu mwisho wa msimu tukutane kwenye point pale juu.
Kama Simba akishinda zake, Yanga akishinda zake, basi Simba bingwa kwa magoli, idadi ya magoli.
Kuna mechi ambazo zitatukutanisha.
Sasa mtawabatua.
Yaani Simba hii mfunge Yanga huyu? Bado.
Chome acha bwana.
Yaani Simba hii haiwezi kamfunga Yanga hata tucheze mechi mwezi mzima, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni.
Simba ya Fadlu Davids.
Bado.
Chome acha wewe.
Nisikilize, huyu Kagera ni mgumu. Kagera usikulinganisha na Tabora huyu.
Eh?
Kagera usikumlinganisha na Fountain Gate huyu.
Chome.
Wewe achana na Kagera we, mgumu.
Chome.
Simba pale sio wenyewe tuna henye. Wewe subiria utaona Simba ikienda pale utaona matokeo tutakayoyapata. Yanga kaanzia ugenini, anapiga za ugenini. Akirudi kupiga za nyumbani anakaa pale juu.
Shukrani sana baba.
Pamoja sana.